Moja kati ya maandiko ambayo alikuwa ameandika Godbless Lema kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, amesema mwongozo rahisi lakini wenye nguvu sana. Diomaye Faye, rais wa Senegal, sitaki picha yangu kabisa katika ofisi zenu, kwa sababu mimi si Mungu, lakini mimi ni mtumishi wa taifa. Tundika picha za watoto wako, badala yake ziangalie kila unapotaka kufanya uamuzi. Na kila pepo ya wizi inapokutembelea, angalia vizuri picha ya familia yako na ujiulize ikiwa wanastahili kuwa familia ya wizi aliyeangamiza taifa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekiandika Godbless Lema kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, ambapo kila mmoja ameonyesha kusikitishwa na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kwa baadhi ya watumishi wa umma. Hebu nikusomee comment za wadau mbalimbali. Mtu wa kwanza sema hii unayo video yake au story za jaziba tu. Mwingine sema mzimu wa Mbowe unakuwa ndama, utasema mengi sana na bado. Mwingine sema vijana tumesema ngoja tuingie kwenye kilimo, lakini shetani anapambana sana kutuangusha vijana wa Tanzania. Tuombeeni wakulima, hali zetu sio nzuri. Baadhi ya maneno mvua zimekata kabisa. Mwingine sema hii alianza kutangaza hivyo rais wa Ukraine baada tu rais wa nchi hiyo kuionekana viongozi waliochaguliwa na umma kipaumbele chao ni kutumikia, sio kutumikiwa wala kufanyiwa ibada za uchawa. Mwingine anasema hapa kwetu sasa kila nguzo ya taa barabarani ni picha ya mheshimiwa rais. Mwingine anasema hii sawa, ni ujumbe sahihi kwa kizazi sahihi. Ufisadi umekuwa mtindo wa maisha ya watumishi wa serikali za Afrika. Mwingine anasema nimeona paketi ya korosho ina picha ya mama. Mwingine anasema kwamba hata marais wengi pia amekuwa akikataa ile. Mwingine anasema nishaendaga mahali Mlimani City pale kuna ofisi moja hivi, dada wa reception huwa anapiga naye story. Siku moja nikamuuliza hivi, unapoweka picha hapo matokeo yake ni yapi? Alichonijibu ni kwamba kumbe wanaohusika na ile picha ni halmashauri, wakija kama haujaweka picha wanakuzingua. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekiandika Godbless Lema, namna ambavyo rais wa kule Senegal alivyokuwa ameweza kukataa namna ambavyo picha yake kutumika kwenye ofisi za umma.